Kwamba Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga wanasemekana kuwa wamekubaliana kufanya kazi pamoja kulingana na baadhi ya wandani wao. Ujumbe huu ambao umejiri siku moja baada ya Rais na Odinga kusema kuwa wako tayari kwa mazungumzo. Mrengo wa Kenya Kwanza unasisitiza hakuna makubaliano yoyote yameafikiwa kuhusu handisheki au mkataba wowote. Amejiri huku viongozi hao wakiwa chini ya shinikizo kali kutoka kwa mabalozi ni viongozi wengine kufikiana, kama Apollo Kamau anavyotuarifu.
We should call off the maandamano.
Hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano na kumtambua hadharani Rais William Ruto hapo jana kama rais, ikifuatiwa na ujumbe wa rais kuwa yuko tayari kwa mazungumzo, ni mwanzo tu wa ngoma, kulingana na baadhi ya wandani wao ambao wanasema viongozi hao wawili tayari washafikiana na kufikia sasa lililosalia ni tangazo la mkataba wa maelewano yao. Ingawa taarifa kuhusu mkataba huo bado hazijafichuka, baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wamekanusha madai hayo, wakisema hakuna handisheki au ugavi wa mamlaka.
I can assure you, there is no matters concerning post-election arrangement, power sharing, which President will discuss with Raila Odinga or any other person. Because matters power of this nation was dealt with in a very decisive manner by Kenyans on 9th of August last year.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye wikendi iliyopita aliisuta serikali kwa kuiondolea usalama na silaha za kujilinda familia yake, ameonekana kutulia katika kikao chake na wahariri wiki hii, akisema Ruto ni rais wake na atatekeleza atakalo.
What is in this? For those of us from Kenya Kwanza, I think we will have no issue when the president and the Honorable Raila Odinga will sit and discuss about issues of concern to the people of Kenya. And if by them sitting together, it will unlock the current impasse, then it is okay.
Kulingana na wachanganuzi wa kisiasa, makubaliano ya Ruto na Odinga huenda yakawa na mayatima wake. Upande wa Kenya Kwanza, naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ni mpingamizi mkuu, vilevile viongozi wa Azimio Kalonzo Musyoka na Martha Karua.
So there is that threat to the interest of the various prima donnas. Musalia may not be very happy because he also has serious ambitions. Gachagua will not be very happy. And sometimes there has been an image of Gachagua and Musalia competing for 2032. So with Raila in the picture or somebody else, would their 3032 chances be diminished? I mean, those are some of the concerns.
Apollo Kamau, TV47.